Tachi. Mbona mimi nyimbo zangu nipo naendelea kupiga tu mabiti. Watu wasubiri nyimbo, watu wanataka waenjoy muziki huko. Mwaka ushaanza huu. Hata mna play muziki kila siku, tuimbe biti mpya kila siku, tupe nyimbo zetu. Toa nyimbo.
Hakuna muda, hakuna muda.
Toa nyimbo. And play your play nisikie.
Mr. T-Touch kuchelewesha kazi za Ibraah. Ibana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News. Basi hapa inamhusu Ibraah pamoja na Mr. T-Touch. Mr. T-Touch ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba producer ukiwa mvivu kutoa master, shughuli unayo. Hawa generation, yani maanisha kwamba Gen Z hawana muda wa kupoteza, ni wanafumua tu. Akaweka emoji za kucheka, akaweka na pia star King Parazo. Kwa namna moja au nyingine, Mr. T-Touch sasa hivi anafanya kazi na Gen Z kwa namna ya utaratibu mzuri sana, kiasi cha kwamba anavyoposti utaona kabisa wanakuwa na muda gani katika studio zake, yani wanakuwa na muda mzuri sana wa kutabasamu, wa kucheka, muda ambao wanakuwepo na vurugu za hapa na pale, kuhakikisha basi wasanii hao basi wanakuwa katika mudi nzuri. Baada ya hapo basi walipata muda wa kuzinguana tena.
Sema tu nataka nimpe melody.
Nilichokataka kuongea.
Nataka nipige
Tushangaze, we, usipate shida, tushangaze.
Sasa huyu mtoto lakini kwa nini anaguna?
Anaua sana kinanda.
Yaani kabla sijapiga mimi vitu kwa nini anaanza kuguna?
Usi mpinzani wako.
Chukua gobole.
Washeni.
Mtoto anapenda vita huyu. Never mind, never mind. Unajua watu kama hao kwenye maisha wapo tu.
Kwenye maisha hapo.
Wapo.
Wakatishaji tamaa, wakatishaji tamaa.
Sikiza mzungu bwana, never mind, never mind. Never mind, never mind.
Hem, tushangaze.
Sikiliza. Wewe nimpe moko kwa jeni ya Kinanda. Unajua unataka kupiga cha juu au cha chini?
Mimi kwa sema hiki. Kianzia hapo.
Unataka kianzia hapo?
Baada ya hapo walipata muda pia wa kutazama video ya kwake Vanilla na Tommy Flavour na akiwepo Chino Wanaman.
Hawaniwezi, hawaniwezi,
Ebana, hii ikiwa ni moja kati ya ishara ya Gen Z, yani Gen Z kwa namna moja au nyingine ni hawa vijana ambao wako katika generation hii mpya tofauti na kina Harmonize, kwa kumaanisha kwamba kina Harmonize generation yao ni wakina Diamond Platnumz, wakina Rayvanny, maanisha kwamba generation mpya, kizazi kipya ni tofauti kabisa na kizazi ambacho wakina Diamond wapo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine basi wanakuwa na hali ambayo ni ya uchangamfu zaidi kuliko hawa wengine. Kwa hiyo katika hali ya kufumua mangoma katika studio basi inakuwa ni hali ya juu, yani spidi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.